Mwanzo imegawanywa kutokamana na pale mahali ilipotokea. Asikia kuna kansa imetokana na tumbo, prostate, kuna ile ya kifua, kuna ile nyingine inaenda kwa njia ya uzazi, unaona.
Prostate. Okay, yeah.
So kigawanyo cha kwanza ni kutokana na mahali pale inapotokea, ilipoanzia.
Ilipoanzia.
Kuna kigawano chengine ambayo nayo inaangalia kutokana na zile cells, vile vine ambavyo kama vimefanya nini, imeanzia nao.
Naam.
Kwa sababu kuna cells za ngozi, kuna cells za mfupa ni tofauti na tissue.
Na tissue.
Unaona sasa zile nazo, na kuna cells pia za nyama, muscles, unaona zinakuwa tofauti pia.
Okay.
Kuna kigawanyo hicho. Kigawanyo hichi nao pia kinasaidia katika kufanya nini, matibabu ya haya nini, kwa sababu yanakuwa yote na matibabu yake tofauti.
Matibabu. Naam.
Tena vile vile katika vigawanyo hizi kansa zikagawanywa kulingana na gender. Kuna kansa za wanaume, kuna kansa zinatokea kwa wanawake, hauwezi kuzileta huku, hizi nazo haziwezi kuja huku, na kuna zile zinatokea kwa wote wawili.
Wanawake. What? Okay.
Unaona hiki kiko pia kigawanyo hiki. Kigawanyo chengine kuna kansa specifically zinajulikana hizi ni kwa watoto tu, inaitwa pediatric cancers.
Okay.
Unaona kuna kansa zingine hizi zinaitwa hematological cancers. Hizi ni kansa za damu peke yake.
Okay.
Unaona sasa hivi vigawanyo vyote hivi vinasaidia katika nini?
Matibabu.
Matibabu.
Kwa hivyo
Sasa tena imegawanywa, kuna huu ni mara ya kwanza, ni mgonjwa mpya huyu hajapata, inaitwa new cancer mara ya kwanza.
okay.
Kuna yule bwana labda alitibiwa ikaisha, imerudi tena.
Hiyo ni kategori nyingine.
Sasa hii ni category nyingine inaitwa recurrent disease, ugonjwa wenye umefanya nini?
Umerudia tena.
Umerudia tena. Alafu sasa vile vile bado katika vigawanyo ambao bado inasaidia katika matibabu ni either ugonjwa umeonekana uko mahali pamoja ama ni ugonjwa umeenda sehemu nyingine, sehemu nyingine.
Umesambaratika. Ushaenea.
Hiki pia nacho ni kigawanyo kingine ambacho kinasaidia katika matibabu ya ugonjwa.
Matibabu.
Vile vile kunaweza kuwa mtu mmoja lakini amepatikana na kansa aina mbili ama tatu kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Haya nayo pia yatokea, na hili nalo pia ni muhimu kujua kipengele kama hiki, ili pia nacho kinasaidia katika matibabu ya mgonjwa kama huyu.
Matibabu. Okay.
Naam, naam.
Wow.